Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Lakini pia Bwana Yesu asifiwe kwa wale ambao sio Waislamu. Bwana, leo tumekuja na mada mpya ambayo hii itakuwa na manufaa makubwa kwa wale ambao wataifuatilia. Kama ilivyo ada, kipindi kilichopita tulikuja na mada ya kuweza kupata pesa na joka kubwa ambalo linaweza kutoa pesa na sheria zake, kanuni zake, lakini pia tuliweza kutoa na sababu mpaka kufikia wakati nyoka yule akakuudhi na vitu vingine kama hivyo. Lakini leo tumekuja na mada nyingine tofauti na ile, lakini japo inahusiana na upatikanaji wa pesa. Mada ya leo ni kwamba jinsi ya kuweza kupata pesa kupitia majini. Wengi wanatamani kuweza kumiliki mali, nikiwa namaanisha pesa, magari, majumba na vitu vingine vya dhahabu, lakini hawajui sheria zake na kanuni zake na vitu vingine kama hivyo, nini afuate ili aweze kumiliki pesa hizo. Bwana, kama bado unaendelea kutembelea katika peji yangu hii, basi endelea kunisubscribe kwa wingi ili uweze kupata madarasa makubwa kama haya na uweze pia kupata umuhimu wa namna ambavyo unaweza kufanikiwa kirahisi katika maisha yako, lakini pia utaweza kupata dawa mbalimbali ambazo zitasababisha kuweza kuweka sawa mambo yako. Kwa wale ambao wamenifuatilia toka awali wanaweza wakaona kwamba namna ambavyo nimeweza kutoa vipindi vyangu kuhusiana na jinsi ya kuweza kumpata mwanamke aliyekuwa mbali na vitu vingine kama hivyo, jinsi ya kuweza kupata pesa za nyoka yule. Lakini pia leo nimekuja na mada nyingine mpya iliyo bora kabisa na iliyotukuka. Bwana, kuna jini ambaye jini huyu anafahamika kwa jina la Jida. Jida ni jini ambaye anakupatia pesa ambazo pesa hizo unaweza kufanyia shughuli zako mbalimbali. Jida ni jini ambaye hana madhara kwa binadamu yoyote na ni rafiki mkubwa wa binadamu endapo tu ukafuata kile ambacho Jida anaweza kukitaka na masharti yake kwa ujumla. Jida anakuja kwa namna kuu mbili, vile ambavyo yeye atakavyotaka. Aidha anaweza akakujia kama binadamu wa kawaida, lakini pia Jida anaweza akakujia kama mdudu wa ajabu sana. Ni vile tu mwenyewe Jida ambavyo anataka. Ndio maana nikakujuza kwamba unaweza kuishi na Jida kwa masharti zaidi. Jida ni mjini ambaye anakupatia pesa kwa vile ambavyo unahitaji. Unaweza kumchukua endapo tu ukafuata masharti yake. Unaweza kumchukua kisha ukamweka katika chumba ambacho chumba hicho kitakuwa na ulinzi mkubwa, ambao ulinzi huo utakuwa na kuto kuingiliwa na mtu mwingine. Mfano chumba hicho asiweze kuingia mtu mwingine isipokuwa wewe tu. Endapo tu akaingia mtu mwingine tofauti na wewe, itakuwa ni moja ya uvunjaji wa masharti ambayo Jida mwenyewe anayataka. Jida anajitafutia mwenyewe chakula, lakini kitu ambacho anapendelea Jida uweze kumpatia wewe endapo utajisikia kumpatia ni tende, marashi, lakini pia Jida anapenda vitu vya kunukia, mfano udi, perfume zile ndogo ndogo za kunukia na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia Jida ushughulika na ulinzi wa mali zako ambazo yeye atakazokuzalishia, yeye anatumika kuweza kuzilinda, kama vile kupotea kwa mali hizo. Jida ana uwezo wa kuzisimamia na zisipotee zikaweza kubaki katika himaya yako. Bwana, kama pia unamhitaji huyu jini Jida aweze kusimama katika ulinzi wa mali zako, lakini pia aweze kukupatia pia mali, kuna masharti ambayo pia unaweza ukayafuata. Kama utaona ni shida, basi unaweza kututembelea Mchanika Mwisho ambako tunapatikana kwa nambari ya 0765 55 28 14. Narudia tena 0765 55 28 14, ambako ukitufuatilia katika namba hizo na kutupigia utatuambia ulipo. Pia tunaweza kuja popote pale ambako upo. Kama utaona pana umbali wa kuweza kufika, basi unaweza ukatuwasiliana na sisi kupitia namba hiyo, tukaja huko tukakushughulikia. Ama ili uweze kupata uhakika zaidi, unaweza pia kututembelea ambako tupo. Pia tunaweza kukutibu na kuweza kukupatia mjini huyu aweze kukupatia Pesa. Lakini pia tunashughulika na mambo mengi, si ya pesa tu. Kama kuna maradhi ambayo yameletwa na binadamu, basi tunaweza kushughulika nayo yakatoka. Lakini kitu ambacho hatuwezi kushughulika nacho ni kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu mwenyewe ameweza kukupatia. Lakini pia kama kuna ulinzi wa nyumba yako ili waizi, husda na vitu vingine, tuna uwezo wa kuweka kinga na ukaweza kupata ulinzi wa nyumba yako na vitu vingine. Lakini pia kama kuna mtoto wako ana ulemavu wa kubambikiwa, si wa Mwenyezi Mungu isipokuwa ni wa kubambikiwa, tuna uwezo wa kumshughulikia na akakaa sawa sawa. Mfano masomo yake hayaendi vizuri, wakati mwanzo alikuwa yuko katika vizuri sana katika masomo yake, tuna uwezo wa kumshughulikia na akakaa sawa sawa kabisa, na mambo mengine yakaendelea kabisa na shughuli zikafanyika kama alivyokuwa awali kabisa. Lakini pia tuna uwezo wa kushughulika na mambo mengine mengi, biashara mvuto, lakini pia kuweza kumvuta mwanamke aliyekuwa mbali kuhusiana na swala zima la mapenzi. Kama kulikuwa una gari la ufanya biashara, tuna uwezo wa kuliweka kinga kutokupata ajali zisizokuwa za msingi. Mfano, unaweza kuwa na usafiri wako kila mara unaweza kupata ajali. Ajali nyingine huwa zinasababishwa na husda tu za binadamu na vitu vingine kama hivyo. Basi sisi tuna uwezo wa kuweza kuweka kinga ajali hizo zikaondoka na ukaendelea kufanya biashara yako vizuri zaidi na ulinzi ukawepo, endapo tu Mwenyezi Mungu mwenyewe akitaka kitu kitokee, basi Allah peke yake ndio ana uwezo wa kukufanya kitu kikatokea. Lakini kwa husda za binadamu, basi tuna uwezo wa kuweza kumwekea kinga mtu huyo na asiweze kupata maswaibu kadha wa kadha. Lakini pia tuna uwezo wa kuweza kushughulika na shughuli nyingi ambazo unazoziona wewe pengine zinahusiana na binadamu zaidi, kuweza kuweka vijito vyao vya chongo pale katika biashara yako na ama katika baadhi ya vitu vingine. Tuna uwezo wa kuweka ulinzi na vitu vingine kama hivyo. Wa adha, salamu alaikum. Lakini pia niseme kitu kimoja kwamba endelea kutufuatilia katika peji yetu ya dua pamoja na vitu vingine, lakini pia uendelee kutusubscribe kwa wingi, pengine unaweza ukapata faida kubwa sana katika peji hii endapo tu ukasubscribe kwa wingi, kwa sababu si hili tu ambalo pengine likawa halijakugusa, lakini kuna mengine zaidi ambayo yatakugusa na pia yatakuwa na faida kwako na binadamu mwingine ambaye utamuona na matatizo, unaweza ukamfuatilia na ukamweka katika usalama endapo tu ukamkutanisha na Alhaji kutoka Chanika Mwisho. Mimi ni mtu kutoka Tanga, lakini kwa sasa hivi niko Dar es Salaam kwa ajili ya shughuli mbalimbali ambazo nazifanya hapa Dar es Salaam. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.